Gwajima, nileteni Gwajima, nileteni Gwajima, nileteni Gwajima.
Nileteni Gwajima, nileteni Gwajima ni kauli ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli akiwaomba wanakawe wamchague mchungaji Josephat Gwajima kuwa mbunge wa jimbo la Kawe katika moja ya mikutano yake ya kuomba kura jimboni Kawe. Lakini swali la wengi ni je, Askofu Josephat Gwajima ataacha uaskofu baada ya kuukwaa huo ubunge? Leo amezungumza na Channel 10 katika kipindi cha Baragumu na amejibu maswali yote ambayo wengi wanajiuliza ya kwamba ataacha ubunge au la, na amesema kuupata ubunge kwake ni kupanua wigo wa kuwatumikia wananchi, na akisisitiza kuwa hataacha kazi ya kumtumikia Mungu.
Umesema Gwajima aliwahi kusema kwamba ukiacha kazi ya Mungu ukagombea ubunge umepata demotion, umejishusha. Nataka nikwambie mimi sijaacha. Mimi nafanya vyote. Nimepanua tu kazi. Nilisema ukiacha ukagombea ubunge umejishusha, lakini mimi sijaacha. Mimi nimepanda juu zaidi kwa sababu nina vyote. Namtumikia Mungu, nawapa watu maji, nawapa watu umeme, najenga zahanati, natengeneza barabara, nawapa watu mikopo. Kwa mimi nimepanua.
Kadhalika amewaomba wanakawe wamchague yeye kuwa mbunge wao bila kuisahau kura ya urais kwa Dr. John Pombe Magufuli siku ya Oktoba 28, akiamini kuwa yeye ni mzee wa connection na akishirikiana na rais aliyetoka kwenye chama chake mambo yatakuwa mazuri kwa wananchi wa Kawe.
Tumekula ng'ombe mzima, hatuwezi kushindwa mkia. Ninawaomba sana mfanye maamuzi sahihi. Mumchague John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mnichague mimi rafiki yenu kwa unyenyekevu mkubwa, Askofu Gwajima, mtu wa connections.
Jimboni Kawe, mgombea mwenye ushawishi kwa wananchi na ushindani kwa Askofu Gwajima ambaye aliwatumikia wananchi kwa muda wa miaka 10 ni Halima Mdee. Halima anaamini katika nguvu ya umma. Vipi atauweza mziki wa Gwajima kupitia nguvu anayoiamini?
Ila mwenyekiti na rais niwahakikishie kitu kimoja. Nimekuwa mbunge wa jimbo hili kwa miaka 10. Siku zote ambazo nimetangazwa, sijatangazwa kwa sababu mimi Halima ni imara sana. Sijatangazwa kwa sababu mimi Halima nina nguvu sana. Nilitangazwa kwa sababu ya nguvu ya umma.
Shukrani kwa Pepsi, NMB na Infinix kwa kutupa sapoti ya kujuza umma. Nikusihi mtazamaji wa Concept TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kulike na kucomment. Mimi ni Adam Chauya.